Nafikiri tumekubaliana kwamba yule mtu anapewa nafasi awe na nidhamu. Ni vizuri kuwa na nidhamu, sio mbaya. Sioni kama kuna makosa. Asante.
Mr.
Wenyewe wengine mnyamaze jamani, ni bunge tu.
Chairman,
Umekuja wenyewe, tulieni, msikize.
hapa wacha tuingie kwa mada. Na mimi nataka niambie watu wa opposition. Ile pesa ambayo Gachagua anatumia kwa siasa, atumii pesa yako na atumii pesa ya chama na atumii pesa yako. Wacha nikwambie ukweli. Gachagua yuwajituma, akiomba tu Maulana. Mimi najituma, lakini Mungu hapa mimi naomba hii koti itoe hii kesi. Gachagua yuwajituma. Kama una expect ati kesi ya Gachagua ikitolewa ati atasema Kalonzo au Matiang'i, forget about that. Na ndio mimi nawaambia Ruto amepanga hii watu na hawajui. Hata huyu Malala huyu Malala ukimwona huyu Malala ndiye anamsukuma Gachagua usiku na mchana asimame president, na ni project ya William Samoei Ruto. Juzi juzi tumemsikia Gachagua mwenyewe kwa mdomo yake anasema Ndindi Nyoro ni project ya William Samoei Ruto. Alafu sasa unasema ati Gachagua ajisukume ati afike huko mbele ati alafu aseme ati Kalonzo kuja hapa na mtu ametumia pesa zake kisiasa. Bana, hakuna kitu kinakujanga urahisi Kenya hii ati from nowhere ati mimi natumia pesa zangu zote alafu useme ati bana ati nimetumia pesa zangu lakini Kalonzo kuja hapa. No. Yeye mwenyewe aliongea mambo ya drawing board. Umesikia? Ukikuja mambo ya drawing board, mtu mwenye atakuwa mbele kwa hiyo drawing board ni Gachagua. Kama atakuwa anafuata mambo ya drawing board. Alafu niambia ati drawing board ipite, ati alafu sema ati ni Kalonzo au Matiang'i. Hapa bro mwajidanganya. Na hiyo hiyo mtego ndio imetega wale watu mashabiki, ndio imetega watu wako kwa Kalonzo na ndio imetega watu wako kwa Matiang'i. Hiyo ndio mtego imewekwa pale. Ile siku tu Gachagua atatangaza upresident, wafuasi wa Kalonzo watakimbia na wafuasi wa Matiang'i pia watakimbia. Because wao wanajua huyu jamaa, kitu kinafanya hao jamaa wanapenda Gachagua ni hiyo tu mtego ya mahakama. Anajua huyu mtu aliimpeachiwa na ni lazima akae nje miaka 10. Sasa wanakaa wa Gachagua, wanajua tu Gachagua haezi simama sababu ya impeachment. Na kuna vitu mahakama ilikilia kwa Gachagua mpaka saa hii. Sema Gachagua apewe pesa zake. Hiyo inaonyesha njia gani huko mbele? So ukiona mambo inaanza kukilia na hapo hapo pia William Samoei Ruto ameweka mtego. Sababu anajua hawa jamaa wawili, huyu jamaa koti yake ni koti ikimpitisha kuwa alimpichiwa kinyume na sheria, Gachagua anakuwa na uhuru ya kwenda kwa ballot box na hata msikiza Kalonzo, hata msikiza Matiang'i. Yule mtu mwenye atamsikiza labda ni huyu Malala. Na ukiangalia ile chama imejipanga sasa hii, imejipanga vizuri, imejipanga kuliko hizi chama zingine. Ni only DCP. Imepanga mambo yake mpaka imepanga mpaka Western. Sasa hii nikuulize swali, Kalonzo amepanga wapi? Matiang'i amepanga wapi? Chama cha DCP zimejipanga kabisa. Kivyo vyote imejipanga. Imepanga mpaka Western, imepanga mahali kila mahali. Huyu Kalonzo mnasema mnataka Gachagua akuje amsapoti, amepanga wapi na Wiper yake? Matiang'i amejipanga na wapi? Maana hapa tusidanganyane. Hapa tusidanganyane. Na William Samoei Ruto ametarget Kalonzo na ametarget Matiang'i. Na hivi hivi karibuni sisi kama watu wa serikali, kuna mmoja wetu kuna mmoja wao ya hao wawili tutakuwa tuna celebrate. Tumechukua sana sana Kalonzo. Sababu Kalonzo hatakubali kukua deputy wa mtu. Hiyo ndio kitu usahau. Ni heri aingie kwa serikali ama aende kivyake. Akienda kivyake bado ni benefit kwetu. Akiingia kwa serikali bado ni benefit kwetu, kwani shida iko wapi? Bana, hii ngoma imepangwa. Na kesi ya Gachagua ienda kuisha. Ienda kuisha kilia, ndio kesi ienda kuisha.
Na ndio maana Gachagua anajituma usiku na mchana na pesa zake. Hatumii pesa ya mtu, hatumii pesa. Hiyo kikao, hiyo kikundi chao hakuna siku kimekaa chini kikasema sasa kitoe pesa ya siasa. Unasukianga tu ako mahali hata bila hao, hata hao kina Kalonzo na mehit. So Mr. Chairman, opposition kati Kalonzo na Matiang'i wa think twice. Asitarajie kuna mtu atajituma alafu pale mbele atakuja asema ati ni wewe. Hiyo sahau. Mr. Chairman, mimi namalizia nikisema Kalonzo with Matiang'i na wafuasi wake wajichunguze mara mbili.
One term, one term, one term, one term. Asante sana, tunashukuru. Uko sawa. Asante bunge, naona liko sawa sawa, linaendelea vizuri, nidhamu imekuwa iko sawa. Haya, kwako mheshimiwa.
Okay, asanteni sana. Mi naona kila uchao siasa inabadilika. Ile mapresha walikuwa nao upinzani wakiongozwa na Gachagua pia imepungua na tunashukuru pia hiyo. Gen Z pia wamerelax. Wakenya pia wanasonga mbele, kazi ya songa mbele, kwa sababu fujo haina maana yote. Mambo ya fujo kwenda barabarani watu nakufa kila siku, tumesikia imepungua pia. Hatusikii maafa tena. Hii mambo ya barabarani si mzuri. Wacha mtu kama ameingia, kama mmekosea, ngojea tu katiba ikupeleke vile ulikuwa umekosea mpaka imalize, alafu uchunge tena, ujichunge usije ukakosea tena, kwa sababu hii kukosea kusema kama ningejua huyu jamaa ni mbaya, bila ni katiba, mtu ashakula kiapo mpaka miaka 5 ishe. Na hii sioni ati mtu alikuwa hana kazi, amekuja hana kazi, hana wafuasi, hana jeshi, hana polisi, ameingia amepata hizo vitu yote kwenye hiyo jukwaa, hiyo hali, alafu nyinyi mnasema mnataka kumtoa na alikuwa hana hizo vitu yote. Sasa hii Ruto ni amiri mkuu wa jeshi. Unasikia? Ruto jana kama msituni akafanya kazi ya jeshi, lakini heshima yote yako nayo. Wewe elewa hiyo kitu si mchezo ndugu yangu. Hiyo inaitwa power. Power usicheze nayo ndugu yangu. Power ni ulevi tayari. Wacha ulevi unakunywa hiyo power unajiona wewe kama uko heaven. Usiona? Kwa hivyo IEBC hiyo ndio referee ya serikali. Wewe zunguka huku enda huku enda wapi? Utakutana na IEBC na Wakenya wote, sio mtu mmoja. Kila mtu anajua hivyo. Hata Raila ameona hii mambo ya IEBC mpaka amelalamikia IEBC siku zote, lakini haikufaulu. Aliwaambia Uhuru bwana, toa Chebukati aende bwana. Uhuru anasema hakuna, wacha nitoe Chiloba. Chebukati anabaki. Basi rudi kwa debe. Matiang'i anasema hapana, mimi siwezi rudi kwa debe. Kwa sababu nikirudi kwa debe bado Matiang'i nani Chebukati yuko pale na ni referee ya serikali. Itafaulisha hivyo. Na ndio hivyo. Hatusemi Wakenya wapige kura, Wakenya wanapiga kura. Lakini unaambiwa piga kura nenda nyumbani. Sasa wewe piga kura yako alafu uende nyumbani. Sasa hii serikali wewe uitaki na ndio inalinda mali yako, inalinda kura yako. Kuwa na imani tu, serikali ikishaingia imeingia baba. Mambo ya one term hiyo ndio ni historia tu kwa Kenya. Mnapiga nyimbo ambayo kwamba haiwezekani. Hii Kenya hiyo nyimbo haiwezekani. Unaongea hata hiyo one term sasa imekuwa weak. Hiyo story imesahaulika sasa hizi. Moja moja wanaimba one term. Kwa sababu hiyo kitu sio tabia ya Kenya. Tabia ya Kenya mtu akiingia anamaliza kumi yake kama desturi ya Kenya. Nikitoka hapo nikuja kwa Gachagua. Gachagua ndugu yangu, wewe relax bwana. Wewe umekuwa impeach kwa kikatiba taratibu. Watu wamefuata katiba, taratibu ya kung'oa kwa vizuri. Kwa hivyo ukivumilia kama Sonko, Sonko unaona saa hizi. Sonko alikuwa famous sana na alikuwa anapendwa. Hata mimi nilikuwa nataka gavana akuja hapa Mombasa, pengine ningemchagua kama gavana. Lakini akasikiza, alienda mpaka East Africa wapi, imefail. Sasa Sonko amerelax, kwa nini wewe Gachagua usirelax? Tulia ndio upate mileage. Ukikuwa mtu wa kusema sema sana na unaongea vibaya na ukabila na umoja, wajaribia CV yako sasa. Kwa sababu unajua Gachagua si mtu wa jana, si mtu ya leo. Ni mtu alikuwa tangu enzi ya Moi. Kwani hiyo siasa alikuwa haipendi? Wakati huo alikuwa anavuna vizuri, Moi anamwachia kila kitu. Sasa hii amekuja uzeeni, ya nini siasa bana? Tunge relax tu bana. Mimi ningeomba Gachagua, okay sawa, ukitaka ingia kwa debe wewe ingia. Ndio usafishwe vizuri sasa, manake kila mtu amejua ni mkabila. Ukabila si mbaya kukupenda kabila yako, lakini wewe unataka kuzunguka kwa Kenya wengine. Sasa hiyo inakuwa utajipigia kura na watu wako mpaka utake kura ya Wakenya wote. Kwani UDA ni wa Kikuyu pekee kama watu wa mlima pekee walipigia Ruto? Ni kila kabila lipigia UDA. Jaluo, Kisii, Kamba, kabila zote walipigia Ruto, na ndio nyinyi mkaongezea, japokuwa nyinyi mlikuwa wengi ni sawa. Na msisahau kuna super power pia Amerika.
Ndio aliboost hiyo baada ya nyinyi kuleta hapo wakakamalizia. Tukisikia tokeni Kisumu, tokeni, ama walikuwa mlima. Hao sio watu wa mlima, sema tokeni Kisumu. Ni superpower ndio iliongea hivyo. Kwa hivyo mambo na power, ndugu yangu, wachaneni na mambo na power. Kalonzo sasa hiyo umtaji, ulikuwa umemuivisha Kalonzo. Watu wamejua Kalonzo ndio kweli anafaa kulingana umemtaja mapema. Imekuwaje umtaji Kalonzo tena? Unaenda Amerika unasema wewe unafaa. Unaapa Kenya unasema wewe unafaa. Hata kama ni urongo baadaye haitakuwa na maana tena, kwa sababu watu washajua kwamba wewe ndio unataka. Wafuasi wa Kalonzo ya Matiang'i nini wote wamekataa. Na hii ndio ile msemo Raila alisema, wewe Matiang'i unaambia mimi unaniwekea mitego. Mitego imekunasa wewe. Na akaambia Matiang'i wewe, alipoingia kwa Ruto akasema huyu Matiang'i mpaka kae nje. Matiang'i amekaa nje. Na aliambia Matiang'i utakuja bakia peke yako. Si Matiang'i, sorry, huyu Kalonzo utakuja bakia peke yako. Nani huyu Gachagua? Gachagua huenda kabakia peke yake sasa kwa sababu gani? Ile timu yote si maajabu kuja uone imeruka kwa Ruto. Matiang'i bakia sababu unataka urais, wewe bakia na hiyo ukabila yako ama vile unavyoamua Wakenya waone kama watakupigia kura. Ukibakia peke yako watu watakimbia wote. Kwa hivyo kuingia kwa debe si makosa, lakini hiyo ni ndoto. Mimi najua umekuwa impeach. Hizo ni story tu. Kama unataka kuachia Kalonzo, mwachie Kalonzo. Kuwa tu open, kila mtu anajua Kalonzo, mwachie Kalonzo apambane. Akibahatika akiingia tutaona, lakini ya mambo ya one term hiyo sauni jamaa. Hii ni two term na mkicheza ni two term and a half inaongezwa tena kwa sababu katiba ndio inafanya kazi. Katiba inarekebishwa, na ikirekebishwa vipengele inaweza endelea kama wakati wa Moi. Bora mkuwe smart amalize 10, haende mkuje mtu hapo ndio haki iko. Kwa hivyo mimi namalizia nikisema Wakenya tunashukuru vile sasa tumetulia, hakuna maandamano, hakuna watu kuuawa. Ni mambo ya barabara ndio tunasikia mauaji, na barabara pia rekebisheni. Wakenya wasonge na kila mtu ajitafutie kazi. Ruto hawezi kuletea kazi hapa ama kuletea unga. Hata hiyo kazi ikibuniwa, Wakenya wote waliosoma wasipata kazi wote. Hii kazi ni kufungua akili, ujifanyie kazi kiakili yako. Ile kazi utafanya ikupanua akili, si lazima kuja upate kazi ya ofisi. Kazi ya ofisi utapata watu ngapi? Kwa hivyo Ruto naona ako sawa na maendeleo yake nimeona, na SHA nimeona, na mambo mengine nimeona. Kama wewe hujaona, hujaona kwa sababu humtaki, na kama humtaki mtu huwezi kubali mambo yake. Ndio unaona mambo inakuwa namna hiyo. Kwa hivyo nimemaliza nikisema tuwe na subra mpaka 2027 ndio Ruto apate kuongoza tena hiyo 2027 akipata kura ama mkimwangusha sioni. Kwa hivyo naona mubahatishe, lakini kura ya Ruto ni 2032, si 2032 akimalizia.
Haya, nafikiri mmemsikia mheshimiwa vile ameongea. Kwanza amebezi sana kwa Mheshimiwa William Ruto kwamba 10 tena, alafu sasa apige tena ingine 10 ingine, yani kwa pamoja iwe 20. Naona sio ile 5 mnasema. Lakini pia upinzani pia imejipanga, na upinzani kujipanga imejipanga. Hii ni karata, lazima tujue. Tukileta mtu hapa akizungumza, unajua upinzani haijazungumziwa. Hii tunaita ni strategies ya kwamba huyu anasimama, huyu anasimama, huyu anasimama, kila mmoja anaunda chama yake na kila mmoja anasema kwamba yeye atasimama ili upinzani wasijulikane. Hii ni ili kama kadi wameweka chini ya mvungu. Hata wewe ukifika kwako nyumbani utaitwa baba na wiki mwingine. Kwa hivyo mambo ya Gachagua kusimama, watu wanaweza sema ni Gachagua, kumbe si Gachagua, pengine ni Kalonzo ndo atasimama. Hapo tayari serikali itakuwa imefanya nini? Imeshatoka time, ndo watu wao wanaelekea. Njoo ndugu yangu hapa utoe maoni yako. Asante sana, nataka kupatia mheshimiwa aongee, achangie vizuri kabisa, na niko na imani ya kwamba ni mwanasiasa anaelewa siasa. Nampatia hii nafasi achangie.
Mheshimiwa, mwanzo ndaanza na kuwasalimia. Kitu cha kwanza nilikuwa naulizia mheshimiwa mwenye ambaye amekuwa hapa hivi. Unaniambia kwamba huyu Gachagua ye mwenyewe mwanzo hajui kama ameimbichiwa. Na kama ameimbichiwa, si ako na maadvisor wake, hawajui ya kwamba kama hafai kusimama. Swali langu la kwanza kwa waheshimiwa wenye ambao mko bungeni na mheshimiwa mwenye ambaye amekuwa hapa. Swali la pili, mheshimiwa, huyu Gachagua sio project ya Dr. William Samoei Ruto. Mara ya kwanza walituchezea game kama hii hapa hapa Mombasa. Wakati Mike Sonko akija kusimama hapa Mombasa, alikuja kusimama wakimwambia kwa saizi haiwezekani kwenda kusimama hizi kura kwa sababu umeimbichiwa. Alikataa.
Alisimama kipeka kabisa akakataa, chiusulu akakataa. Ilikuwa project hapa hapa Mombasa. Ili huyu gavana wetu apate nafasi ya kuingia. Hiyo ni ya kwanza. Namba 2. Je, huyu Gachagua mwenye ambao mnaniambia kila wakati huyu Gachagua ni mzuri, ni mbaya, ndio kivipi? Kila mwananchi wa Kenya si anamjua. Na iwapo tutakaa na Gachagua ametoa hapa hivi amentalalisha kule nje. Kama mwananchi wa Kenya amentalalisha, leo hii anakuja hapa kwa hii nchi ya Kenya kuniomba mwananchi wa Kenya kama mimi kura tena, anataka kura yangu. Mimi nitakuwa akili punguani mpaka nikupigie tena kura. Wakati umesema babangu ni mchawi, leo hii wakuja kwetu kwa boma, wakuja kuniomba tena nisaidie na chakula. Mimi si ni mchawi bado, si nitakuroga tu. Kwa nini uniombe chakula cha kwetu? Sisi ni wachawi. Tukae huko kwa wazuri. Tafadhali Mheshimiwa Gachagua, rudi Amerika kwenye ambako ulienda kutalalisha kule, uende ukakae kule kule. Kwa nchi ya Kenya usiniombe kura. Sisemi kuhusu hao wananchi wengine, kwangu mimi usiweke kwenye ndoto zako eti waniomba mimi kura. Sitaki. Wacha nimpigie yule mchawi mwenzako tuzidi kukuroka. Kitu cha pili, wewe kama una roho nzuri sana Mheshimiwa Gachagua, una roho nzuri, wapenda mandugu zako. Matiang'i amekuja, umesema huyu Matiang'i nitamsimamisha, nitamuunga mkono. Nimekuona umesema kwingine huyu na hiyo Kalonzo Musyoka tosha, niko nyuma yake. Leo hii umejipanga, umepanga, yani kabineti yako yote umeipanga, umemaliza. Siona mahali penye umenitajia huyu nani Kalonzo Musyoka. Sijaangalia mahali penye ambapo umenitajia huyu waziri wa usalama mwenye ambaye alikuwa waziri wa usalama. Sijaona mahali penye ambapo umempanga. Wewe una roho safi, mbona usipange hao watu hapo mahali? Waheshimiwa, tukikaa chamani, jirani ni mzuri, lakini anapanga watoto wenzako kule kando kando, wakwaka mweki. Huyo ni jirani mwema ama ni jirani mbaya? Kwa nini mimi nikusifie? Why? Wajua kuna vitu zingine zenye ambazo Gachagua anatiririsha mpaka watu wa mlima unawaweka ndani, wananchi wenzangu wa Kenya. Hakuna anayewatenga, wewe ndio mwenye ambao wajitenga na wale wananchi. Sio sisi tunayekutenga, ni wewe mwenyewe wajitenga na mlima Kenya. Tunawapenda wale watu wa mlima Kenya, lakini wewe unatutalalisha kwa nchi ya Kenya. Gachagua, siongei kupitia kwa mtu mwingine, mimi naongea kupitia kwa akili zako. Gachagua anatutenganisha kwa nchi ya Kenya. Kweli anataka kura kwa wananchi wa Kenya, lakini mipangilio zake aanze akae chini. Haya mambo ya kutajataja mlima Kenya, mwanzo na kuombea Mungu akujalie uje kwenye tepe, nisiongee ukiwa nje. Na kuombea Mungu akujalie tu wakutoe kwa impeachment uje kwenye tepe. Nataka nikuangushe ujue kwamba hauna kura. Mimi hapa hivi sikupigii kura. Na sio mimi peke yangu, nda advise watu 10 nyuma yangu. Na wale wenzangu wenye wako nyuma, advise watu 10 nyuma yako. Huyu Gachagua tumuonyeshe kwamba kwa nchi ya Kenya anatuweka mahali papaya. Huyu Mkikuyu ni mwanadamu kama mimi na ni mwananchi wa Kenya kama mimi. Wewe unamtenga kando, wajitenga na wale wananchi wengine. Swali langu kwa wabunge wa Mombasa na wananchi wa Kenya, kuna kabila moja ikasimamisha president. Kabila moja awe Mbaluya amesimamisha president akampitisha. Unitajie ni president yupi? Kama Mlima Kenya isimama peke yake kipeka ikapitisha president ikamweka kwenye kiti, unitajie. Ndio Gachagua anapita na milioni 8 za Mlima Kenya, wanapita milioni 50, zimepata milioni ngapi? Nani mwenye ambaye alipita na kabila moja? Mheshimiwa, kabila zote ziliungana. Mbaluya alikuwa ndani, Mjaluo alikuwa ndani, Mkikuyu mwenye ambaye simama peke yake ni Matiba. Sijui alikuwa anaitwa Matiba hapa nani? Aliangushwa hivyo hivyo na Moi. Mheshimiwa, usidanganye eti kabila moja apitisha president. Hamuna. Mpaka lazima wananchi wa Kenya sisi sote tuungane pamoja tupitishe president. Sasa nataka kuambia hivi, kama kuna kabila moja iliyokuja ikapitisha president, Gachagua simama na Mlima Kenya, ujitenge na hiyo Mlima Kenya, na ni wewe unayewatenga, sio sisi tunayekutenga. Wewe mwenyewe wajitenga na Mlima Kenya, tunataka kuona ikikupitisha ukuwe president. Haya kwangu ni hayo mheshimiwa.
Haya, asante sana mheshimiwa, ametoa maoni yake, ameteuka kile ambacho kiko ndani ya kifua chake, si ni kweli? Na ndio sawa. Hii ndio demokrasia ambayo tuko nayo katika nchi, kwa sababu hakuna demokrasia ingine ambayo wewe unapewa nafasi ya kuongea vile wewe unajisikia, si ni kweli? Ya Ukitaka kubadilisha serikali ni sawa, ukitaka serikali ibaki ile ambayo umesema ni sawa. Kwa hivyo napeana nafasi kwa mheshimiwa naye pia aweze kuchangia.
Ya, mimi naitwa Jeremiah. Ila kitu mimi naweza kuzungumzia mambo ya Gachagua, vile watu wanazungumza mambo yake. Gachagua mwenyewe hasimami, ni vile yuko na missiles ya kupigana, yuko nayo, manake kama hana hizo vitu ya kupigana nayo hata hamwezi kuzungumza mambo yake. Na ndio unaona kama ni Russia mpaka watu wanaiogopa. Wewe ukiwa wewe huna maana bila kushikana na Russia unafikiria utaweza kitu wewe? Kwa hivyo ndio nakwambia ile mikuki iko na Gachagua ni hatari sana, na ndio sababu hiyo tuna, lakini hataki kutumia hiyo mikuki kwa Kenya, na ndivyo tunasema Gachagua hatasimama, lakini anajionyesha kwamba yeye ametosha, manake ana kila kitu, ana fertile vote ziko nyingi, ziko nyumba yake, anajua kuongea, kujielezea, na anajua wale watu wanafanya corruption. Na hata Ruto mwenyewe amejaribu kufundisha Ruto, lakini hataki kusikia. Kwa hivyo hata wewe Mkenya, wewe unatakikana uangalie, na kama Gachagua atakwambia huyu ndiye anatosha huyu, kwa nini usimpatie yeye? Manake yeye anajua atumie ukabila asitumie ukabila. Wewe utumie ukabila unaenda wapi? Hakuna. Na mimi nataka kukuelezea wasi wasi, hata Mkamba asimame, Muduruma, Munini, Mudigo, Mukabila, wasimame wote, opreso. Hata watu wa Mlima Kenya wasimame, itaenda na nani? We kura tano itakupeleka wapi? Mpaka ujiunge. Na ukitaka uongozi wa hapa jiunge na wale ambao watu wako wengi. Hiyo hivyo ndivyo tuko. Kama ni Muruya, saa hii wamesikana na watu wa Mlima Kenya na Wakamba wako hapo. Sasa jua hiyo ni hatari sana hapa kwa Kenya. Kwa ile kiti kwenda. Unadharau Gachagua, usimdharau, lakini akishikana na hawa na wasema wewe Gachagua ndio unaenda, anaenda. Kwani unafikiria wewe Mombasa hapa, kule Mombasa ni finyu sana. Huwa inapotea na Raila kila wakati na hakuna ushindi. Tunaelewa hivyo. Kwa hivyo ile kitu ambayo iko hata ile ingine, hata hiyo kura tulipiga mwaka jana hiyo zilikuja nini? Mimi nasema hivi.
Nasema namna hii, information na maswali, wakati hii media inafanya kazi, huwa mimi napenda hata yeye wakati akiwa pale sikutaka. Kwa hivyo mtu akiongea pale kwa sababu kidogo, kwa sababu ni information, siruhusu, nataka mtu akiongea aongee mpaka amalize ile maneno yake. Ndio hata yeye mwenyewe pia alipewa nafasi akaongea na mwingine na mwingine, mwote aongee maneno yake amalize kabisa, information hakuna.
Asante sana bwana chairman. Mimi nilikuwa nasema hivi, kulingana na vile situation iko na vile Wakenya wamestruggle na vile wamefanywa mambo mengi na mauaji na mambo mengi sana ikafanyika, kama Wakenya wanaona watu wakauawa, mahospitali tunaona haiendi vizuri, tunaona shule zetu haziendi vizuri, tunaona watu kule mashambani ni shida pia.
Mpaka watu waelewe kwamba na tulielezwa hii mambo itakuwa mzuri. Mimi sijaona kitu mzuri. Mambo ya kazi hatujaona. Mitambo yote ya korosho ya nini ya kule Ramisi nini zote ilisemekana itafufuliwa, lakini haijafufuliwa bado. Na miaka imebaki 2. Kwani watu woni? Kwa hivyo ile kitu ambayo iko, hakuna haja ya kung'ang'ana na mambo ya Gachagua. Pambaneni na kiongozi yule ambaye yuko saa hii. Muelewe huyu kiongozi anatutakia nini? Huyu kiongozi amefanya nini jambo muhimu? Ni kitu gani mzuri amefanya? Na tuna haja tubadilishe huyu mtu, tupate mtu mwingine. Unanipata? Manake tukikosa kubadilisha huyu rais kwa kipindi ya miaka 2 ametutia maji. Alafu tena kipindi ya pili sasa tumpatie tena atutie maji. Wewe utakuwa Mkenya aina gani? Utakuwa Mkenya aina gani? Ni huyu tumtoe, tukisamuondoa tutafute mtu mwingine, aidha ni Matiang'i, aidha ni Gasungu yule ambaye atasimama, yoyote yule ambaye atasimama atoe, bora atoe huyu mtu. Alafu tuone kama hii serikali yetu ya Kenya kama itabadilika. Watu wa kitambo waachane naye. Ile ya Uhuru alifanya na tukaona. Kama alitutendea mbaya tuliona, na basi na yeye ameenda zake. Ya kina Kibaki hata saa hii hatuwezi ongea mambo yake. Hakuna haja kwa yule yuko saa hii ndio tunataka kusidikisha. Wacha tumpeleke nyumbani vizuri, na ni rais yetu apewe heshima, lakini ambiwa mzee, vile tulikuwa tunafikiria sivyo. Wewe sasa enda nyumbani vizuri, ukalale vizuri, alafu utuachie mali ya Wakenya, uache salama.
Haya, nafikiri mmemsikia mzee yale amezo.